Akifika pale akafanyiwa unyama, kuuawa. Kufika pale Said bin Jubair, fitna alikuta ni kwamba Hajjaj aliamuru watu wake wamshike shingoni, kichwa wakielekeze mashriq. Walipomwelekeza mashriq, Said bin Jubair akawaambia, aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakaponielekeza Mwenyezi Mungu yupo. Wakaona huyu anajifanya ana imani sana huyu, wakawambia mwelekezeni maghrib, mwelekezeni chini ya ardhi, achana nini na mashriq na maghrib, mwelekezeni chini ya ardhi. Alipoelekezwa kichwa chake katika ardhi, akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na mchanga mnaonielekeza sisi ndio tumetoka. Wa fiha nu'idukum, Mwenyezi Mungu asema ataturegesha huko huko, mimi sijali, namuogopa Allah tabaraka wa taala. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na mchanga huo baada ya kuingizwa mimi hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ananiambia atanitoa tena na kuwafufua binadamu wote. Kwa hivyo mimi sijali. Kaambia hebu mwelekezeni kichwa chake juu. Akielekezwa juu, akamkata na upanga pale pale akamaliza. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi baada ya kumaliza kitendo hicho, ameingia sasa Sayyidina Hasan al-Basri, ambaye kwamba pia alikuwa akifanya dawa, na katika dawa zake akaanza kumtukana akamtukana Hajjaj ibn Yusuf, akaanza kusema ni mtu gani huyu, mtu dhalim. Katika kusema maneno yake yale, watu wanaomsikiza, kukawa na mzee mmoja kizere kikongwe, akamwambia ya waladi, ewe kijana changu, hasbak, tosha hapo, nyamaza. Akamwambia hasbak mara pili, tosheleza hayo maneno uliyozungumza, tosheleza hayo mambo ambayo kwamba umezungumza, yatosha, usiongeze. Unamtaja Hajjaj kwa maneno kama hayo? Nakwambia wanavyosikia hawa ambao kwamba wanakusikiliza, machungu wanayosikia, sikwambii yule ambaye kwamba wamzungumzia. Je, zikifikia habari hizi utakuwaje? Akamwambia la, mimi siogopi yeye, namuogopa Allah tabaraka taala. Hii ni kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amenipa na mimi nitaifanya. Basi akatoka mmoja miongoni mwa mukhabarat wale wanahabari, akampelekea habari Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, akamwambia kuna bwana mmoja anaitwa Hasan al-Basri. Hasan huyu anakutaja wewe kwa ubaya, sema wewe ni dhalim na nini. Basi pale pale akaamrisha akasema, shurta, nendeni mumchukue mumlete. Akaenda akaletwa Sayyidina Hasan al-Basri. Akiletwa katika slaughterhouse sasa, akifika pale kuna yule Hajib. Hajib ni yule ambaye kwamba ni mlinzi katika geti. Akamuona akimtizama, alipofika pale tu katika mlango wa kile chumba atakuingizwa, akamuona midomo yake inatingishika Sayyidina Hasan al-Basri. Alipomuona vile, kisha Sayyidina Hasan akaingia. Alipoingia akaonekana Hajjaji amegeuka, amemuita kwa ajili ya kumuua, lakini analolifanya ni jambo tofauti kabisa. Akaanza kumwambia ya Hasan, huna huna, ya Hasan, huna ya Hasan. Akawa watu wanamwangalia Hajjaj ibn Yusuf, wanajua amekuja kumuua, lakini wanasema faajibna lahu, tukamstajabia Hajjaj, yastakbiluhu bilkarama, yuamkaribisha tena kwa utukufu. Anamwambia wewe bana, you are a prominent person, kuja hapa katika viti vya VIP, keti hapa, hapa ni kwako. Kisha alipofika pale Sayyidina Hasan, Hajjaj ibn Yusuf akamwambia maswali fulani, akamuuliza katika nini, katika sikio lake kwa siri, anamuuliza je, vipi Waislamu wanaswali, Mtume alikuwa anafunga vipi, sadaka inatolewa vipi? Watu wakamshangaa, amemuita amuue, sasa hivi anamuuliza maswali mengine. Kisha alipomaliza kumuuliza akamshake ile mikono, anamwambia ahsant, ahsant, ahsant. Na huyo Hasan akamwambia sasa unaweza kwenda. Allahu Akbar. Alipokuwa anatoka Haji mlangoni, aona ashampita, mwambia ya Hasan taal, ewe Hasan kuja, kuja, wallahi laqad daaka Hajjaj lam yafal, amekuita wewe Hajaji kwa jambo ambalo kwamba hakulitekeleza. Amekuita akuue, akumalize, lakini silo jambo ambalo kwamba amelitekeleza. Tupe siri ya vile ambavyo kwamba ulikuwa ukifanya ulipofika mlangoni, tuliona midomo yako inacheza cheza. Madha kunta taqul, ni nini ulikuwa unasema? Akamwambia unataka kusikia na wewe ufaidike, basi chukua maneno haya. Unapokuwa katika shida na wewe mwelekee Mwenyezi Mungu. Asema mimi nilisema maneno haya, nikasema ya waliya neemati, ewe msimamizi wa neema yangu hii ya ilmu ya dini ulionipa, wa maladhi inda kurbati, na kimbilio langu wakati mimi niko na shida. Ij'al niqmatahu, ninapoingia sasa hivi naelekea kwa Hajaji, yule ni muuaji, jalia zile adhabu zake bardan wa salaman alayya, ziwe baridi na salama kwangu mimi, wala mimi nisidhurike na chochote. Kama jalta nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kama ulivyojalia moto aliorushwa ndani yake Nabii Ibrahim ukawa baridi na salama kwake. Hajib akakubali maneno yale, kisha Sayyidina Hasan akaondoka. Ja al-Bashiru ila Ummi Salama, alikuja mbashiriaji katika nyumba ya Ummu Salama akaeleza kwamba mtoto, na mtoto mwenyewe alikuwa ni huyu Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ambaye kwamba ndiye huyo huyo aliyefuatwa na delegation ya watu. Siku moja akaulizwa, ya Hasan, ewe Hasan, sif lana, tusifie sisi nini? Sif lana dunia, tusifie sisi dunia. Jawabu gani alipeana Sayyidina Hasan? Akasema innama mathalul hayati dunya, hakika mfano wa uhai wa dunia. Akawasomea sura, yani aya iliyoko katika sura Yunus, ambia innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yakulu an-nas wal an'am. Kisha sema nini? Asema hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Hakika mfano wa dunia, uhai wa dunia, kama in anzalnahu minas sama, ni kama maji yameshuka kutoka mbinguni ya mvua tu. Fakhtalata bihi nabatul ard, vile vilivyokuwa vimepandwa ndani ya ardhi vikawa ni vyenye kutoka, vyenye kumea. Hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, mpaka ule ukavu wa ardhi ukageuka kijani kibichi. Sasa ardhi ikapambika manyasi vizuri, chakula cha hayawani kinapatikana, mboga, michicha na nini pia sisi tunakula, mimma yakulu nasu wal an'am. Basi asema wazayyanat, ardhi ikachukua pambo lake. Basi asema ataha amruna laylan au nahara, tukaileta amri yetu sisi usiku au mchana. Fajalnaha hasidan kaan lam taghna bil ams, alikuwa amepanda kama ni mahindi akayaona yamefikia kwamba yanataka kuvunwa sasa, akayaona yameisha. Tukaleta mvua sisi, mvua ika haribu haribu kila kitu kilichoko shambani, iwe ni watermelon iwe ni nini, yakachukuliwa yote, yakaharibiwa haribiwa na mvua ilivyokuwa nyingi. Kaan lam taghna bil ams, vitu hivyo ni kama kwamba mtu anaposhtukia leo haviko shambani, ni kama kwamba jana pia alikuwa haviko, kumbe ilikuwa jana viko, mwenyewe anapanga kesho mimi nitakwenda kwa nini kuvuna, ambao ndio leo, akikuta katika shamba lake hakuna kitu. Basi asema ndio mfano wa uhai wa dunia, thamani yake ni kwamba yani si mahali pa utulivu, si mahali pa starehe, bali ni mahali pa kufanya mema, mahali pa kulima mema, ili uende ukavune kule kheri kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hivyo ndivyo alivyowajibu. Vile vile aya hiyo hiyo imerudiwa katika Suratul Kahf, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji ambayo kwamba yameteremshwa kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ard, kisha ardhi ikafanya nini?
Ikageuka vile vitu vilivyokuwa vimepandwa vikatoka, lakini asema fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, ikaamka ile ardhi siku ya pili yake hakuna kitu, kimemalizwa na upepo, kama upepo vilivyokwenda vile vitu. Namna kama hiyo ndo Mwenyezi Mungu anavyosema, asema kisha asema yeye hivyo hivyo ndo anajalia likulli shay'in qad ja'ala Allahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza katika kila jambo. Hivyo ndivyo alivyowajibu Sayyidina Hasan. Ni mtu ambaye kwamba alipenda dini, akaipenda akhira kuliko dunia. Kama ambavyo kwamba tunaelezwa kisa cha Musa. Tukimalizia, Musa alipokuwa njiani alikutana na binti mmoja, binti ya Shuaib. Alipokuwa yotembea binti ya Shuaib mbele, Musa alimwambia, wewe tembea nyuma yangu, mimi nitembee mbele yako. Kwa sababu gani? Rubama laiba alhawau bithaubiki, kwa sababu upepo unaweza ukachezea nguo zako. Fa ara ma la ahaqu bi, akasema ma laysa li haqu an ara, mambo ambayo kwamba mimi nitayaona kutokana na nguo yako yakawa ni mambo siruhusiwi, kwa sababu mimi sio mume wako haki. Kuonyesha nini? Alikuwa akipenda dini. Na hivyo hivyo binti ya Shuaib ndio alipofika nyumbani akasema, wallahi istajiru, babangu mwandike, umpe yani kazi huyu awe ni mwajiriwa wako. Akamwambia kwa nini? Akamwambia inna khaira man istajartahu alqawiyyu alamin, bora ya utakayemwandika kazi ni mtu ambaye kwamba nini, ni mwaminifu tena ana nguvu. Akamwambia kuhusu nguvu mimi nakubali, na je kuhusu uaminifu? Akasema njiani aliniambia hivyo nitembee nyuma ili asione chochote ambacho ni kibaya, hafai yeye kukiona kutoka kwangu mimi. Huyo ni mtu mwaminifu, bora umwandike mtu kama huyo. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا ونهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصي نفسي وإياكم أولا بتقوى الله، ففي تقوى صلاح المسلمين وشعار المؤمنين ودثار المتقين، ووصية الله فيكم أجمعين حيث قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المقدسة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنسه، فقال جلاله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام ومال الإسلام الخليفة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله تعالى عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، وأهلك الكفرة اللئام أعداء الله والمسلمين والإسلام يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالثلاثة وينهى عن الثلاثة، يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا للصلاة.
Wa'tadilu wastaqimu watarasu warhamni wa iyyakum wastawu. Mwenye simu azime inshallah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا وجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.